Leo nataka nikwambie rafiki yangu kwamba anza kuamini kwamba unaweza kufanikiwa kwa njia ya kimungu. Watu wa giza wanaweza kutengeneza fedha nyingi tu, lakini mwishowe ni matatizo. Hicho lazima tukijue, kwa sababu maandiko yanasema kwamba heshima na utajiri vinatoka kwa Mungu. Kwa sababu maandiko yanasema hivi kwamba siku zote utajiri na heshima ambavyo haviji kukupa maumivu vinapatikana kwa Mungu, na amani ni mfalme wake ni Yesu Kristo. Kwa hiyo watu wa dunia wanaweza wapate fedha, lakini matokeo ya matatizo yatakayoambatana na zile fedha itakuwa ni nyingi. Ila Mungu ametoa mahesabu ya kiroho ambayo yanaweza kukufanikisha na kuweza kukufanikisha na kuwa mtu mkuu. Cha kwanza lazima ukubali sheria yake, lakini pia ukubali maneno yake. Ndio maana amesema hilo jambo kipindi anamwambia Yoshua kwenye Yoshua 1:1-8, lakini pia amezungumza hilo neno kupitia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Kwa hiyo ukizingatia haya sheria ya Bwana na neno lake ukaliamini ukaanza kuliishi, basi Mungu atakupa na zaidi. Naitwa Apostle Johannes John. I love you. God bless you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.